Nyie mnatazamwa hapa na watu wa Singida na nje ya Singida katika TV ya Singida Gospel. Kwanza mmependeza, hongereni sana.
Asante. Asante sana.
Nyie mnaitwa nani? Nikuulize.
Sisi tunaitwa Holland Gospel Choice.
Nyie ni wakina nani?
Holland Gospel Choir.
Holland Gospel Choir. Leo mmefika hapa kwenye kilele cha ibada ya sifa na muziki, si ndio? Ni kitu gani ambacho mmekiona cha tofauti na ibada zingine? Nani anaweza kaniambia? Mtu wa Mungu.
Kwanza tumefurahia kufika kwenye kusanyiko hili na tumebarikiwa na tumejifunza mambo mengi sana kulingana na jinsi tulivyofika. Kwa hiyo yani mpaka sasa yani tuna furaha kulingana, yani Mungu yupo. Amina.
Aha. Nikuulize swali moja. Kwa nini Petro alimkana Yesu? Kwa nini Petro alimkana Yesu?
Petro yule alikuwa anaigiza kama ni mwanafunzi wa kweli kwa Yesu, lakini baadaye tuseme tu yani kwa jinsi mimi ninavyoelewa Petro aliingiliwa hata na shetani akaamua kumkana Yesu, maana hata alikuwa anaulizwa, mbona hata tembea yako mbona ni kama Yesu? Lakini Petro akawa anasema sio. Wakiulizwa wewe ni mwanafunzi wa Yesu, anasema sio. Lakini hao Wayahudi sio makerubi sio wa nini hao, wakamuuliza mbona ongea yako wewe ni mwanafunzi wa Yesu? Kasema hamna, lakini Yesu hakuwa na mambo mengi baadaye, lakini shetani alijidhihirisha kwa kuwa Petro yani hakuwa na imani moja, bali alikuwa na imani mbili. Shetani yani alikuwa anamwamini sana shetani kuliko Mwenyezi Mungu. Ndio hivyo navyojua.
Kwa hiyo ikabidi Petro akajinyonge.
Hakujinyonga bali alimkana Yesu.
Alijinyonga ni nani?
Kwa hiyo alijinyonga ndo sijajua, maana jinsi ninavyojua huyo Petro alikatwa sikio, baada ya kukatwa sikio Yesu kwa hekima zake na neema zake alivyojaliwa na Mwenyezi Mungu akaamua kumrudishia sikio lake, ndio jinsi ninavyoelewa hivyo.
Kwa hiyo hivi Yuda baada ya kuchukua zile hela alizipeleka wapi?
Yuda. Hapo kwa historia ya Yuda ndio sijajua.